Dozen Selection.
Another day kwenye Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni JP Tempo sana kuweza kuenjoy kinoma noma. Niko tayari kudrop na stories zote ambazo zimefanya vizuri kinoma noma. Uso bana. Bana, najua umekuwa ukisikia baadhi ya comment za mastaa wa Bongo Tanzania wakiweza kutoa comment zao kuhusiana na muziki wa sasa hivi unavyoendelea. Uso bana. Wengi wao comment zao zinasema kwamba muziki wa sasa hivi umekuwa ni matusi mengi sana, lakini cha maana hakuna. Wanaoimba muziki asilia kabisa wanakuwa hawapati nafasi kubwa kabisa. Uso bana. Leo kwenye Get to Know nipo na Zaiid. Tumsikie pia naye comment yake ikoje, maana tumewasikia watu wengi sana leo. Anawezekana pia akawa ni mmoja wa watu ambao wamekuwa na comment ya kitofauti kabisa kuhusiana na muziki wa sasa hivi wa Bongo Flava.
Da, kiukweli sasa hivi kwenye sanaa yetu Bongo naona kama tunapunguza sana ubunifu, na hii inatokana na wasanii wanaboresha sana kiki, matukio yao, alafu muziki wao wanausahau. Umenielewa? Ukisikiza miziki mingi ina taste hiyo hiyo, ina sound hiyo hiyo, lakini sasa unakuta msanii anapata namba nzuri labda mtandaoni au watu wanamfuatilia kwa sababu ana matukio, yale matukio yamebeba sana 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 hicho anachofanya msanii. Kwa hiyo kiukweli inakata steam kwa sababu hata washabiki wameambukizwa huo ugonjwa wa kufuatilia matukio na kuacha sanaa. Umeelewa? Matokeo yake muziki ina taste hiyo hiyo, content hiyo hiyo, mabiti hayo hayo, kwa sababu watu hatukai na kuboresha art yetu. Tunaboresha tu kila siku, ukafanya hichi vitu vya kujidhalilisha kabisa, kwa sababu tunaamini ndio watu wanafuatilia. Yaani kiukweli HATUKO sehemu nzuri kisanaa kabisa kabisa.